Inaniuma sana. Inaniuma sana mwanangu.
You're not serious.
Acha mimi nipambane nao.
Lakini kwa sisi tulijua Mungu kashusha neema yake.
Yule yeye mwenyewe.
Najua ndio, lakini hujiheshimu.
Baba, kama kweli mzimu unasaidiaga, ndio sisi utusaidie baba.
Baba yako ndio mimi.
Mume wangu alikuwa ni nguzo ya familia yetu.
Lakini kabla baba yangu mimi mzazi hajafariki Lamek.
Baba yenu alikuwa wapi kuwatengenezea mali?
Lakini ufahamu kwamba hapa hakutoki mtu. Kweli ya kimaskini sana.
Kidogo kuelezea maisha yetu jinsi yalivyokuwa.
Uniache, nina matatizo hapa ndani ya moyo wangu. Imeniuma sana.
Akubadilishe maisha ulionayo ndugu yangu.
Natumainia sana kwa kweli dadangu.
Ni vipi? Wewe ndio usiongee kabisa. Umezaliwa juzi juzi wewe.
Tusitoke hapa kwenye hii nyumba kabla mimi sijapata hela ya kufanya nyumba nyingine.
Unatakiwa uwe na roho huruma.
Ya nini roho ya huruma? Ya nini? Ya nini? Nimeshawaambia ondokeni. Roho ya huruma ipi?
Amelelewa kama mama wa kambo ila kwa baba mzazi.
Kwanza huyu kaka yenu mpumbavu huyu anayeunganisha nchi ya Kongo na Tanzania yuko wapi?
Ukasema hivyo utarudisha Kongo, utanirudisha Kongo.
Nisifanyie kitu chochote kibaya.
Kwa nini baba mdogo atasema mimi nitoke hapa? Kwa nini?
Mdogo amekufukuza.
Mimi siwezi nikaache wadogo yangu kuteswa kwenda nahangaika kama mabwege kama makatuni.
Kaka Alex, afadhali mimi nina majukumu kidogo. Viogo mtogo. Hata nikipata ya miogo, alhamdulillah.
Go straight to the point. Kuna reason gani ambayo imekufanya wewe uje hapa uje kuzungumza maneno kama haya?
Hii ndio ya msingi. Uzana liboma.
Kwa mimi sina sura.
Mimi bwege sana wewe. Ata bolingo yango ezalaka boye te. Ozolinga nga na force, nga nazolinga te mama. Toshe nyau yako hapa kufika nyumbani kwetu. Ina maana inaonekana kama wewe ndio ulimuua baba. Wewe.
Wewe ni mwanaume zaidi ya wanaume, na wewe ni shujaa. Silaumu kwa hichi kinachokupata.